Sema kazi ya mikono yako na iwe Yusufu, watoto wako na wawe Yusufu, familia yako na iwe Yusufu. Bwana akatumia chochote, hata kama ni kidogo, kitaiondoa aibu ya kwako. Wako wapi washindi hapa? Wako wapi watu wanaofuta hasara asubuhi ya leo? Wanaofuta hasara, wanaofuta hasara, wanaofuta hasara, wanaofuta hasara. Nilikwambia the lake is not empty, my God, my God.
Kuna wengine hapa mnajenga nyumba zimewakiwa na wachawi, wamefika hapa wamepiga marufuku mwaka jana mzima, haujapeleka tofali, hakuna plasta imepigwa, hakuna rangi imepigwa, nyumba inaanza kuwa na ukungu. Nasimama hapa nasema marufuku hiyo naiondoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasema pokea neema ya kushinda.
Nasema tena pokea, nasema tena pokea, piga makofi kama paa.
Hasara Bwana atairudisha maradufu tena. Wangapi wanapokea? Wanasema muda wangu niliopoteza Bwana atakurudishia.
Mungu wetu, haleluya. Amen. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team. Haleluya. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Ninawakaribisha wote katika ibada hii. Hebu nisaidie kuwakaribisha watu wawili watatu, majirani zako, waambie karibu katika uwepo wa Mungu wetu asubuhi ya leo. Haleluya. Alfajiri hii ninaomba kuleta matangazo machache. Kwanza kabisa ni ibada ya The Night of Glory siku ya Ijumaa. Ninawakaribisha na naomba mjiandae kwa ajili ya ibada ya The Night of Glory. Tutakuwa na usiku wa pekee katika mwezi huu wa tatu. Kwa hiyo ninakuomba tafadhali usikose na uweke ratiba yako sawa sawa. Lakini pia tunawakumbusha wale ambao wanatusaidia maji ya kunywa, tafadhali kadri unavyoguswa, ibada ile ni ndefu na tunahitaji maji mengi ya kunywa. Kwa hivyo tunawakaribisha watu ambao wana moyo wa kupenda kutoa. Lakini kwa ajili ya utunzaji wa ibada ile ya The Night of Glory tutakuwa na sadaka maalum siku ya Ijumaa. Kwa hiyo naomba ujiandae kwa ajili ya utunzaji wa ibada ya The Night of Glory Ijumaa. Kutakuwa na sadaka maalum na asubuhi ya Ijumaa wazee wa kanisa watakuwa wakitoa bahasha pale mlangoni kwa ajili ya utunzaji wa ibada ile, kwa sababu pia tunarusha na media na radio na tunatumia gharama kubwa sana hewani. Kwa hiyo tafadhali naomba ushirikiane pamoja nasi katika kutoa sadaka yako ili uwe mwinjilisti pamoja nasi kufikia ulimwengu. Na tunapotumia media tunahubiri wale pale ambapo waves zetu zinafika za radio mikoa kadha wa kadha ya Tanzania, lakini dunia nzima kwa internet. Kwa hiyo ni World Evangelism Plan and Strategic. Kwa hiyo tafadhali sana na kuomba ujisikie kuungana pamoja nasi. Pale nje pana DVD chache ya kusifu na kuabudu tarehe 6 mwezi wa 3. Sio mweleka ni Mahanaimu, kuteguka na kuchechemea. Ni ujumbe ambao tulikuwa nao pale Yakobo alivyojiandaa kupigana mweleka, lakini Mungu akalituma jeshi la malaika. Ni ujumbe mkubwa sana wenye masuala ya kiuchumi makubwa sana. Tafadhali, ni siku ya Jumapili ya kusifu na kuabudu, naomba upate nakala yako pale nje. Lakini pia jana tuna mahubiri ya jana na ya juzi, tuweka mpaka Kilindini, ilikuwa tarehe 11, na jana tarehe 15 ni kutoka ufukweni hadi Kilindini. Tafadhali Naomba upate nakala hiyo pale nje, pia zitakuwepo toleo la jana, lakini pia katika ibada za The Night of Glory kuna toleo moja hapa wanasema wadogo zake Samueli. DVD zote zitakuwa pale nje na ninajua kwamba utapata nakala ya kwako. Bwana asifiwe. Leo nataka kutumia muda wetu vizuri na kwa haraka sana. Na mimi naomba sasa tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu chako cha Luka. Ndio, bado tupo pale kwenye Luka. Nataka kuangalia mstari wa 4 na wa 5. Tunataka kwenda kwenye deep water. Hatutaki kuhubiri juu juu, tunataka kuhubiri to the maximum na kutoa mafundisho sahihi. Kitabu cha Luka mlango wa 5 mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema hivi, Luka mlango wa 4, mlango wa 5 mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema, hata alipokwisha kunena alimwambia Simeon, tweka mpaka kilindini, mkazishushe nyavu zenu mvue samaki. Tweka mpaka kilindini, mkazishushe nyavu zenu mvue samaki. Simeon akajibu akawaambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu. Hebu soma pamoja nami kitabu cha Ayubu mlango wa 19. Ayubu mlango wa 19 mstari wa 25 mpaka wa 27. Ayubu mlango wa 19 mstari wa 25 mpaka wa 27. Biblia inasema hivi: lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipo na mwili wangu nitamuona Mungu. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu. Naam, nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Amen. Jehova, asante kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala. Unalituma neno lako lisikurudie bure. Sasa ulibariki neno lako, ulitume katikati yetu, useme na mioyo yetu. Wewe ni Mungu mkuu. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mabibi na mabwana, jana tulikuwa tukiongea sana na kudiscuss juu ya kutoka ufukweni mpaka kilindini, ya kwamba kuna mahali ambapo Mungu anatutoa na anatupeleka mahali fulani kwa kiwango kingine cha imani, kiwango kingine cha maombi, kiwango kingine katika maisha ya kwetu. Asubuhi hii ya leo tunataka kuzungumza juu ya mtu mzamivu. Ni katika kichwa kile kile kinachosema bado samaki wamo tena ni wengi katika ziwa. The lake is not empty, there are more fish. The lake is not empty, there are more fish. Na hapa nataka kuongea juu ya mtu mzamivu. Mtu mzamivu. Mtu mzamivu. Mungu anatuita watoto wake. Kweli tuna imani katika Kristo Yesu kabisa, lakini Mungu anahitaji watu wazamivu. Na mtu mzamivu, a deeply person, mtu mzamivu. Biblia inasema waziwazi, hata katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Yesu anasema sipendi mtu kuwa vuguvugu, bora uwe baridi au uwe moto kuliko kubaki kuwa vuguvugu.
Na hapa nataka kuzungumza kidogo juu ya mtu mzamivu. Mtu mzamivu ni mtu ambaye ana a deep understanding, a deep philosophical point, a deep theological point of view, deep person. Sio mtu wa kuperuzi peruzi. Tunataka watu ambao ni deep. Na asubuhi ya leo tunataka kuzungumza juu ya watu ambao wanataka kuzungumzia na wanataka kufanyika watu wazamivu wa mambo. Hakuna kitu kibaya kama mtu ameolewa au ameoa na bado unamkuta ana maisha yale yale ya ukapera. Yaani haeleweki mtu wa design hiyo. Mpaka unaweza kusikia wakina mama wakisema, yani huyu kaolewa lakini hajielewi. Hajitamki. Kwa nini? Hajawa mzamivu. Kuna wamama ambao wameolewa wakawa wazamivu kwenye ndoa zao, wametulia kwa sababu ya uzamivu. Lakini kuna watu ambao kiukweli ameolewa lakini akili yake yote iko kwao, pamoja na utapeli wa kufanyiwa send off party. Akili yote iko kwao. Asubuhi akiamka, mama, mtoto anaumwa. Umeolewa wewe kweli? Na send off ulifanyiwa? Akiamka, baba, mama. Ndio makesi nilionayo mfululizo na foleni kwenye ofisi yangu ya kichungaji. Msiogope, leteni tu, lakini unajua mchungaji Kimaro anakaa na bakora za nyingine. Uzamivu. Sasa huo ni mfano mdogo tu, lakini nataka kuzungumza uzamivu katika masuala yote. Spiritually lazima uwe mzamivu. Uwe mzamivu kabisa. Mimi nilikuwa na wachungaji marafiki zangu wengi nimewaita hapa na ninyi ni mashahidi, wamehubiri hubiri hapa mara kadhaa. Lakini baadaye nikagundua sio wazamivu katika kiroho. Wanaweza kutumia madhabahu yangu, akiondoka wanaenda kukopa pesa huko kwenye maduka ya watu wa ibada ya asubuhi. Wanatumia title kukopa ili mradi tu aliwahi kukaribishwa na mchungaji Kimaro. Sio mzamivu. Na kama sio mzamivu, mimi siwezi kutembea na mtu ambaye sio mzamivu katika masuala ya kiroho. Kama umeokoka, lazima uwe mzamivu, utembee ndani ya nguvu ya Mungu. Lakini kuna watu ambao ni wababaishaji pia. Unakutana na mtu anakueleza miradi project 25,000. Nina hiki, nalima alizeti, nalima ufuta, nina project ya asali, na ana project 500 lakini hata 100 huko mfukoni. Akimaliza nakwambia nivutie jero hapo. Huyo sio mzamivu. Kuna mtu ambaye haongei, mzamivu tu. Alafu mtu mmoja akanikaribisha nyumbani kwake, nilipofika nikamuuliza hapa kwenu. Kanikaribisha alafu nikamuuliza hapa kwenu, manake the way ninavyomuona hapa na namna nilivyomkuta ni vitu viwili tofauti. Kuna watu wazamivu. Na mimi asubuhi ya leo ningekuomba delete marafiki wana maneno maneno waweke kando kama mchungaji Kimaro, halafu tafuta marafiki ambao ni wazamivu, ambao wako straight forward. Hiyo itakutoa. Halo, Bwana asifiwe. Lazima tuwe wazamivu. Mungu wetu ni Mungu anayetupenda na anayetamani tufike mahali fulani pa kuwa wazamivu. Lakini usiwe mtu wa juujuu ambaye unaangalia vitu katika masuala ya kijuujuu. There are more fish, the lake is not empty, but you have to be a very, very deeply person. Lazima uwe mtu ambaye ni mzamivu, unayeangalia vitu katika undani, sio unaangalia vitu kwa kueleaelea juu. Yesu anamwambia Simon Petro, tweka nyavu zako mpaka kilindini, na ukifika kilindini pia samaki hazipo juu, ushushe nyavu. Sio ufike hapo kilindini samaki, ushushe nyavu. Ukishusha nyavu utazipata samaki. Kama kuna watu wanaonielewa wangepiga makofi hapo ya shangwe. Mtu mzamivu.
Kuna vitu ambavyo ukiangalia kwa macho kwa haraka, kama haujazama ndani hauwezi kuviona. Na Biblia inasema mimi ni Mungu nitakaye kubariki, nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri. That is the religious economy. Mimi ni Mungu nitakaye kubariki, nitakupa mali za gizani na hazina za gizani zilizofichwa mahali pasiri. Lakini kama vimefichwa katika mahali pasiri na wewe sio mzamivu, ni mtu wa juujuu. Unajua kuna watu ambao wanaangalia mambo juujuu, ila ndani ukipata mtu wa namna hiyo umshukuru Mungu sana. Na mimi ningewaombea, na ni maombi yangu wote katika ibada hii, muwe watu wazamivu kuanzia asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka kutoa ushuhuda wa mama mmoja. Nimewahi kutoa ushuhuda huu mara kadhaa, lakini leo nasikia nitoe ushuhuda ili ninapozungumza juu ya religious economy, ninapozungumza na wewe usije ukafikiri ya kwamba Mungu amekusahau. Bado Mungu anakupenda. Lakini pia kama unafanya mambo ya kujokijoki, nataka uingie ndani zaidi. Kama ni muombaji na uwe muombaji zaidi. Biblia inasema kama ni muombaji na uwe muombaji zaidi. Kama ni mhubiri na uwe mhubiri zaidi. Kama ni mtu ambaye unasimama, fanya kitu to the maximum. Tena Biblia inaruhusu nasema hata kama ni mtenda dhambi, tenda sana. Sio katenda dhambi vyako vya rejareja hapo ukajikuta uko jehanamu na watu walio kufanya dhambi. Kama ni mtenda dhambi, tenda dhambi na mtakatifu na ajitakase sana. Mtakatifu na ajitakase sana. Na ukiamua kuroga, roga kweli kweli, ufungue mpaka mtandao wa uchawi. Lakini sio unakwenda kubibu na kihirizi chako unazunguka nacho hapa kina mavi ya njiwa au kina mavi ya, au kina mkia wa mjusi unatembea nao. Achana na hiyo habari. Kama unahitaji kuja madhabahuni, sugua magoti kweli kweli kwenye madhabahu ya Jehova na Mungu akutendee kitu. Uwe mzamivu. Mama mmoja, mchungaji mmoja mstaafu, nilimuuliza swali, nikamuuliza mchungaji, ni mambo gani katika uchungaji wako ambayo yaliwahi kukupa shida na challenge katika uchungaji wako? Akaniambia, mchungaji, ninakumbuka jambo moja. Kulikuwepo na mama mmoja mjane ambaye mume wake alimwachia watoto wawili. The first born alikuwa na umri wa miaka 2 na wa pili msichana alikuwa na umri wa miezi 3. Yule baba alifariki. Alikuwa anakata majani kwenye mti, ni mchungaji anatumika Dayosisi ya Kaskazini, sasa ni mstaafu, na yuko kule maeneo ya usharika wake ulikuwa karibu na barabara zinazopanda kwenda mlima Kilimanjaro huko Marangu. Na akaniambia yule baba alikuwa anakata majani ya ng'ombe, majani ya mbuzi kwenye mti, akaanguka akavunjika uti wa mgongo na akafa, akamwachia yule mama watoto. Yule mama alilelea watoto wake kwa shida kubwa sana, na alikuwa akiwafunika na majani ya migomba mvua ikinyesha. Yaani huko juu makuti yameondoka, mvua inanyesha za masika, yule mama anachukua majani ya migomba anafunika watoto wake. Alikuwa akifanya vibarua vya kulima mashamba, alikuwa akifanya vibarua vya kukata majani kuwapelekea ng'ombe za watu majirani mjini, kuuza kuni, kuuza malimao ili aweze kulelea watoto wake. Akalelea kwa shida kubwa. Nataka unisikilize sawa sawa, ujue ya kwamba mawazo ya Mungu anayokuwazia si sawa sawa na mawazo yako. Mawazo ya Mungu yako juu kuliko mawazo ya mwanadamu, na mawazo ya mbingu ni mawazo ya tofauti sana. Hilo ni jambo la kumkatisha mchungaji huyo tamaa. Yule mama akalelea watoto wake kwa shida kubwa. Yule mvulana akawa ni brighter, mtoto ambaye ana kipaji maalum, akafaulu darasa la 7, akapangwa Tabora Boys, shule ya watoto wenye vipaji maalum. Huyo mama anafanya vibarua tu. Binti baadaye akamaliza masomo ya darasa la 7, lakini hakufaulu. Na mama akamwambia itabidi tukae hapa nyumbani tuwe na miradi ya kuku na ya ng'ombe. Ng'ombe huyo huyo mmoja ambaye anakamuliwa nusu lita au lita moja, ng'ombe wa kawaida kabisa, si mradi mkubwa, sijui wa ng'ombe wa lita 100, lita 25. Na tutakaa pamoja ili tusaidiane kuhakikisha kaka yako anasoma.
Hiyo yule binti akakubali, akawa anabaki pale. Ni binti wa kazi kweli kweli, akiamka asubuhi kwenye shamba. Yule kijana akamaliza mpaka form 4 akafaulu, pata division 1 ya nguvu, masomo ya sayansi, akaenda form 5 na 6 Umbwe, akamaliza pia shule ya vipaji maalum, akawa selected kwenda chuo kikuu cha Makerere Uganda. Na miaka ile ya 70 akaenda akasoma, madaktari wa kwanza kusoma nje alikuwa ni yeye. Kwa hiyo akaenda akasoma kule Makerere Uganda, na alipomaliza masomo yake, the first appointment hospitali ya Muhimbili. Akaja hapa hospitali ya Muhimbili, ameripoti kazini na ametumika hapo kwa mwezi mmoja. Mama akamwambia inabidi uje tuje kutoa shukrani ya sadaka ya shukrani kanisani mwanangu. Kwa hivyo anamalizia ili waende wakatoa sadaka ya shukrani. Ile wiki ambayo asafiri aende Moshi kwenda kutoa sadaka ya shukrani, akapita hapo fire, akapata accident ya gari, mtoto akafa. Mama akiwa nyumbani akaona Land Rover 4x4x4 imeleta maiti nyumbani. Mama akapokea maiti ya mtoto wake aliyemtazama kama mboni ya jicho. Mchungaji akaitwa kwenda kuzika. Ndipo mchungaji akaniambia, nilikuwa najiuliza mara tano tano, nabeba joho naliweka, nabeba joho naweka, ninaona watu wako hapo tayari kuzika, najiuliza ninazikaje huyu mtoto wa huyu mama, ninafukiaje future yake? Wachungaji huwa tunazika, lakini kuna wakati tunafika mahali tunajiuliza maswali mengi. Mchungaji akaniambia ikatulazimu tuanze ibada ya mazishi. Nikasoma neno hili, nasoma Ufunuo, nasoma Mwanzo, nashindwa kupata exactly neno la kumfariji huyo mama. Baadaye tukamaliza kwenye liturujia ya mazishi. Yule mama hajalia, mama halii, yani amestuck kama CD, akili haziendi. Amekaa pembeni ya kaburi ambalo mume wake alizikwa miaka 25 iliyopita, lina kijani, ukungu wa kijani. Kijana wake ambaye ndiye daktari aliyetegemea ataondoa umaskini kwenye familia, naye amekufa, na mchungaji anazika. Katika liturujia yetu ya wachungaji kuzika, tunaweka udongo mara tatu kaburini. Ulikuwa udongo unarudi kuwa udongo, unasikia udongo unagonga kwenye geneza. Shh. Mama anasikia ule udongo unapenya kwenye moyo wake. Ulikuwa mavumbi unarudi kuwa mavumbi, lakini Yesu Kristo atakufufua siku ya mwisho. Mama yuko pembeni ya kaburi akiangalia kaburi la miaka 25, Yesu hajawahi kurudi wala kumfufua mume wake. Akiangalia mtoto wake, alishindwa uvumilivu wa kibinadamu, akamng'onga mchungaji, mezidi. Mchungaji akamaliza kuzika. Yule mama alipoweka taji la maua kwenye kaburi, hapo hapo alianguka akazimia, siku 7 hajapata fahamu. Baadaye mchungaji anasema baada ya siku 7, baada ya wiki 2, mchungaji akaenda akamtia moyo, amwambie nini? Mtampelekea sukari ya sadaka zenu kanisani, inamsaidia nini? Alipofika akamwambia, mchungaji akamwambia, mama, tumaini bado lipo. Biblia inasema ninayajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya amani, ili kukupa mema na matumaini katika maisha yako, sio mawazo mabaya Mungu anayokuwazia. Yule mama akamwangalia akamwambia, kuna mawazo gani mema ambayo yamebaki kuliko mtoto wangu ambaye nilimtegemea na amezikwa? Hapo vita vya mawifi, vita vya mashemeji. Kuna shemeji mdogo ameinuka, anataka shamba sasa. Manake mvulana kwa Wachaga ndiye anarithi mashamba, na yule ameshakufa enzi hizo, lakini sio sasa, na yule ameshakufa. Kwa hiyo wanamwambia hebu ondoka kwenye familia. Kikao cha matanga, moja ya ajenda ilikuwa ni kumuondoa yule mama kule nyumbani. Mchungaji akamwambia, mama, bado kuna tumaini. Nataka kuzungumza mtu mzamifu. Unahitaji mtu mzamifu katika maisha ya kwako, ambaye ukiwa na Tatizo anaweza akaona kwenye kina kirefu zaidi. Petro alikuwa ng'ambo, amekata tamaa, lakini alihitaji mtu mzamivu zaidi. Kwa haraka mchungaji akamwambia mama, nimekuja mama nikusaidie. Mchungaji, mama anafikiri labda mchungaji atamwambia tunataka tukujengee nyumba ambayo imetoboka. Ambia kule kanisani tumepata msaada wa Wajerumani na tunataka mtoto wako aende akasome cherehani, fundi cherehani kwa mwaka mmoja na nusu. Mama akamwambia, Pastor, are you crazy? Nimezika na umenisaidia kufukia kaburini mtoto wa kiume mwenye degree, daktari Makerere University. Unakuja kuniambia mtoto wa kike aliyebaki umemplania kushona. Kama Mungu akuniachia mtoto ambaye ni msomi leo amekufa, sindano ya kushona yani mpaka wakawande ula kitenge manacho kuna chepindaho njileho voimlisi, yani mpaka wanawake wakanunue kitenge waje wapinde kanga hapo, mimi ndio nije kula kwenye sindano mlisi sindano. Unataka kuniletea mambo gani hapa? I don't need it. Siwezi kumruhusu mwanangu, namwacha akae hapa. Akamwambia mama, kanisa halina msaada mwingine kwako. Lakini akamwambia mchungaji, katika vitu ulivyowahi kunitukana navyo ni leo, ondoka. Mchungaji akaondoka, akaenda akakaa. Baada ya miezi miwili akarudi tena, akamwambia mama, kabla hajamwanzia mama akamwambia, hey, Mungu amenipiga akaua mtoto wangu wa kiume, nikabaki na wa kike, na huyo wa kike naye anakatisha tamaa. Maana yake kwanza ni mweusi ti, sielewi nani atakuja kumuona alivyo black, mweusi kama hizo speaker hapo. Alafu mkiniambia kwamba bado nipo, bora angekuwa hata mweupe mweupe basi afadhali. Mchungaji akamwambia mama, katika weusi huo huo Mungu atamtendea muujiza. Lakini nimekuja nikuombe tena mtoto umruhusu aende akasome. Yule mama akasema, ah, umenikera, na aende. Akaenda akasoma cherehani akamaliza. Alipomaliza miezi sita, mwaka mmoja na miezi sita baadaye, yule dada ni mchapakazi, akaanza kushona mashati, nunua vitenge. Nafikiri alinunua kitenge kanga za kawaida, aka design mashati kama haya, na akawa anapita barabara ile ya Marangu, anauza tu, ana mashati yake mawili anatembea nayo. Ghafla kundi la watalii wa Marekani wakanunua mashati, wakamwambia tunaomba ukatengeneze mengine, tunakwenda mlimani, tukirudi tukukute hapa hapa siku fulani. Wakaenda mlimani, wakarudi, wakamkuta pale pale. Kwa kifupi tu ni kwamba wale waliporudi wakarudi na kundi kubwa zaidi, na kumbe yule kijana ambaye alinunua shati amerudi amelivaa, yuko smart. Maisha yake ni mtoto wa bilionea, yeye mwenyewe ni bilionea, lakini alikuwa na nadhiri na moyo wake unapenda a very black beauty of Africa. Alipofika akamwambia, sikukwambia ulete mashati tu peke yake, I love you. Sasa Kiingereza hapo na darasa la saba mtajua wenyewe namna ambavyo ilikuwa. Wakalaviana hapa, I love you, I love you too. Hapo mwisho yule bwana amempenda, wakaanza process za uchumba, mara English course, mara sijui nini, mara ndoa ikafungwa. Baadaye kidogo nyumbani kwa yule mama, nataka nikuhakikishie ni Marekani imehamia ile eneo la Marangu. Huyo bibi akikohoa tu kidogo ameshawekewa kipimo. Ana siku zake za kukaa Tanzania na za kukaa New York Marekani. Maana ni Mungu aliyesema nami nitafuta katika kila chozi katika macho yenu. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa asubuhi ya leo. Haya, nisaidie kupiga makofi kwa watu wawili watatu, wape high five, waambie mtu mzamifu. Mabibi na mabwana, mnahitaji mtu mzamifu katika maisha ya kwako. Unahitaji mtu ambaye atakuambia neno linalopenya dhiki zako, linalopenya lenye kina kirefu kuliko mateso ya kwako, kuliko umaskini wa kwako. Na mimi nasimama madhabahuni pa Bwana asubuhi ya leo, nimetumwa kama mzamifu wa kukuambia dhiki yako si kitu, bado kuna njia, bado.
Ambao wananielewa asubuhi ya leo, nasema samaki wamo, samaki wamo. The lake is not empty, still there are more fish. Nani angemwambia yule mama ya kwamba alipolifukia kaburi la mtoto wa kiume kungekuja kuwa na matumaini baadaye? Na mimi nasimama hapa sawa sawa na mbingu, ninawatangazia ninyi nyote mlioko hapa ya kwamba bado samaki wamo kwa jina la Yesu. Wako wapi wanaopokea? Nasema pokea tena, nasema pokea, nasema pokea. Uzamivu, a deeply person, uzamivu. Ukiangalia ungeweza ukasema kwa kweli tangu mtoto wa kiume alipozikwa future huyu mama imeishia hapo. Yapo mambo mangapi ambako kwako yamekukatisha tamaa, lakini nasimama hapa kukuhakikishia kwamba ajenda za kuzimu zilizokuwa zimesimama kinyume zako hakitafanikiwa hata kimoja kwa jina la Yesu. Kwenye matanga kulikuwa kuna ajenda ya mtoto wa kike na mama yake waondolewe. Watoto wa kike watakaoondolewa ni hao hao. Nakwambia mtoto mmoja wa kike akiwa na hela anafaa kuliko 70. Anafaa kuliko watoto wa kiume 70. Sijui kama sijaona akina mama hapa ambao wanasema tunafaa kuliko wanaume 70. Yule binti alitoka Marekani, wala hakuwa na jambo la kuzungumza. Alileta mainjinia wakapiga lile shamba lao la baba mkubwa, baba mdogo, mpaka kule mwisho, kwanza ukuta pigwa fence ya kueleweka. Baba mkubwa jengewa nyumba, baba mdogo jengewa nyumba. Sasa ile ajenda ya kumuondoa mama na mtoto wake subutu inaanzia wapi? To wale wazee chame cha monoko to chame cha mcheko kama chame cha mcheko, wanaweza kusema kitu gani? Nataka nikwambie Bwana anatupandisha. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa hapa. Inua mikono yako, pokea neema ya Bwana. Nasema pokea neema ya Bwana. Mabibi na mabwana, nasema there are more fish, there are more fish, there are more fish, there are more fish. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Haijalishi umekata tamaa, haijalishi umevunjika moyo, nimesimama hapa kama yule mchungaji kukuambia there are more fish. Hata kama umekata tamaa, hata kama hiyo biashara yako imekukatisha tamaa, hata kama ile duka limekukatisha tamaa, ninasimama madhabahuni pa Bwana nasema there are more fish, there are more fish, there are more fish. Haya, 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 nisaidie kuwatikisa watu wanne watano, waambie there are more fish, there are more fish, there are more fish, there are more fish. Kwenye familia yako there are more fish, kwa watoto wako there are more fish, kwenye ofisi yako there are more fish, there are more fish, there are more fish. Wako wapi washindi hapa wanaweza kupiga makofi ya shangwe? Piga na vigelegele. Haya, there are more fish. But you need a deeply person. Unahitaji mtu mzamifu. Ibada hii ni ibada ya wazamiaji. Morning Glory ni ya watu waliozama. Ndio. Kwenye mji wa Dar es Salaam mnahitaji wachungaji wazamifu. Yaani mnahitaji wazamifu ambao wataingia katika neno la Mungu to the maximum. Sio waishie hapo kwenye Mathayo. Waingie Mathayo, waingie ndani ya ndani, watuletee ufunuo utakaotuvusha ng'ambo ya pili. Kama kuna watu wanaoamini pamoja nami, wangempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Tunahitaji watu wazamifu. Nilikuwa naona juzi kwenye semina Mwakasege, uwanja umeloa, tope kubwa, watu wanaenda hapo na buti. Alafu kuna wachungaji wana nyumba, wana makanisa yana viyoyozi, yana tiles na watu hawaendi. Kwa nini? Uzamivu. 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 Watu wana viyoyozi, wana tiles, mageti yanafungwa kwa remote control, hakuna watu humo ndani. Kwa Mwakasege watu kuna tope, kuna mvua, watu wamenunua buti, wameenda nazo kwa sababu ni uzamivu. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa hapa.
Wakristo wengine wanasema tuwahurumie Wakristo wetu. Wakristo wetu tuwahurumie. Unajua wachungaji wana moyo wa huruma. Wao wanalala mpaka saa 3, tuanze ibada saa 4. Wanywe na chai kwa ajili ya afya zao za vidonda vya tumbo. Waje taratibu kanisani. Morning Glory tunasema saa 10 uwe barabarani. Saa 10 uwe barabarani, saa 12 ibada inaanza, sio mara moja kwa wiki, kila siku, na watu wanajaa. Kwa nini? Uzamivu. Wako wapi watu wazamivu asubuhi ya leo? Haya. Napokea neema ya Bwana, pokea neema ya Jehova. Piga makofi, sema haleluya. Wakristo wetu tuwahurumie, wao wanalala na familia zao. Hapa kwanza kuamka saa 10 kila siku lazima umwache your sweet wako hapo kitandani uondoke. Hiyo ni oda, sio Jumapili, ni kila siku kwa siku 7 za juma. Hazitutoshi asubuhi, tuna ibada nyingine ya the Night of Glory, tutalala hapa hapa. Wapo wazamivu ambao watafika hapa asubuhi. Nasema tena, pokea haja ya moyo wako, pokea tena. Time is over. Huu muda haujawahi kunitosha jamani, mtaniwia radhi. Time is over. Let us pray. Naomba usimame pale ulipo kwa miguu yako. Nataka niombe na wazamivu, watu wa PhD, pull heavens down. Watu ambao wanaweza kuzishusha mbingu zikashuka chini, watu wakaona uwepo wa Mungu katika maisha yao. Nataka kuona watu wazamivu wanaomwambia Mungu, nimechoka kufanya vitu vya kuperuzi peruzi, nataka kufanya vitu vya uzamivu. Kama ni baraka, sio baraka za juu juu, ni baraka deeply blessings, baraka zilizo chini kabisa, baraka za vina virefu, hekima ya kina kirefu, maarifa ya kina kirefu, utajiri wa kina kirefu. Financial crisis ikija haitakugusa kwa sababu unatoka kwenye kina kirefu. Njoo hapa mbele, tunataka kuomba kwa ajili yako kwa dakika moja. Inua mikono yako juu, rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa ajabu, umesema na moyo wangu, na mimi ninatamani asubuhi ya leo upako wa kuwa mtu mzamivu. Ondoa marafiki wote ambao si wazamivu juu ya maisha yangu, nikutanishe na watu wazamivu wa mambo watakao
Njoo hapa mbele, tunataka kuomba kwa ajili yako kwa dakika moja. Inua mikono yako juu, rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa ajabu, umesema na moyo wangu, na mimi ninatamani asubuhi ya leo upako wa kuwa mtu mzamifu.
na niwe mtu mwingine, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nipe kina kirefu cha hekima, cha mawazo ya neema, cha maarifa katika kazi zangu. Niwe na kina kirefu cha uchumi wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya mashaka na mawimbi na mahangaiko, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninabariki kazi zangu leo, ninabariki mipango yangu leo, ninahitajia baraka, ninaisemea baraka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana kwa dakika hizi mbili, sema neno moja mbele za Mungu wakati nitakapokuwa nikikuombea kwa dakika moja. Tafadhali inua sauti yako, sema jambo ambalo ungependa kumweleza Bwana kwa moyo wako asubuhi ya leo. Jehova Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna Mungu aliyekuwa mfano wako ewe Bwana. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako asubuhi ya leo. Haijalishi ni mambo mangapi ambayo wamefanya na yameharibika katika maisha yao, leo ninawainua watoto wako hawa kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu inenayo mema,
Baba, ninawafunika na nguvu yako ya kimbingu na uwezo wako wa ajabu. Washike na mkono wako ulio hodari, e Bwana. Wale ambao wamevunjika moyo au wamekata tamaa, wape kuzama, e Bwana, wafanye kuwa wazamivu, Mungu wa Ibrahimu, watu ambao wanaona ukweli, wanaona uhalisia mahali pasipokuwa na uhalisia. Baba, wape macho ya uzamivu, wape masikio ya uzamivu, wape akili za uzamivu, wape neema ya uzamivu, Bwana. Wasione mambo kwa namna ya kawaida, waone mambo kwa macho ya mbinguni, Bwana. Nami ninawafunika asubuhi ya leo, ninawaficha katika mikono yako yenye neema. Utukufu wako uende pamoja nao, damu ya Yesu Kristo ikapate kuwanenea mema. Washike na mkono wako ulio hodari Bwana, washike na mkono wako wenye nguvu asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunasimama kinyume kabisa na roho za hasara na laana na kukata tamaa kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote toka sasa, achia watu hawa kwa jina la Yesu. Roho la balaa, roho la mikosi na kisirani, toka sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.